Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyreese, tunazidi kumwaga moto. Leo tunakwenda awamu ya pili ya stori ya maisha ughaibuni ambayo alipitia kwenda South Africa. Kwa hiyo tuliishia pale ambapo ameshafika kwenye kituo cha mwendokasi cha treni, alipanda juu na kwenda kukutana na yule bibie Mozambiki.
MTN pale. Bibie yule ambaye nimetoka naye Mozambiki pale, tumeingia wote maisha yale ya South Africa.
Kwa hiyo tuna ya karibu sana
Asante sana ndugu mtangazaji bwana, nashukuru sana. Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa ya basi bwana, tuendelee na ile historia yetu, ile story yetu ile.
stori yetu sasa.
Umeona bwana, namshukuru Mungu kwanza, ile siku ile baada ya kutoka pale sasa kushuka kule chini, baada ya kukimbia zana na wale mabwana wale wazee nini kupanda juu, nikamkuta yule bibie pale katulia kwenye siti pale ndani ya MTN. MTN ndio pale Park Station, yani ile ya yale mabasi yale. Nikamuuliza yule bibie, bwana vipi? Anambia bwana, wale wazee walikuwa wanakutafuta wewe, walikuwa wanakutafuta wewe, umeona bwana zani hapa ni haina haja ya kulemba sana hapa, tufanye mpango sisi tujichenge hapa, maeneo haya sio pazuri tena.
Wewe
Hapo wakati huo mwenyewe yani nishabadilisha nguo, ni si unajua nimebadilisha ule muonekano tu wa ghafla, afu nimepiga kapelo langu nini, si unajua ya yani huwezi kujua nani. Basi nikamchukua yule bibie na nini, sisi tukaweza kusepa mdogo mdogo tatata, tukatoka tukapandisha juu. Tulipopanda juu pale Park Station pale MTN, muone bwana, mimi nikawa sasa naangalia ndugu zetu wako wapi, si unajua zile huku naangalia abiria, si unajua mchana movement zile kibao nini, huyu kapita kaenda huku, wafanya biashara nini, yani mji umechangamka kwa ujumla. Nikiangalia angalia magorofa nini, naona ya kweli ndo Joburg hapa kweli ndo tushaingia, ndo nishaingia maisha haya yani ya kaburi yale pale ndo nishaingia. Nikaona nini no sweat, kwa sababu mwenyewe bwana sifuba muda ule pale ninalo nishapiga kule Mozambiki na Wanyamwezi kama wote yani ile si nimeingia pale mimi mji ule pale nimeingia sio kinyonge yani, si unajua zile nimeingia na fuba langu afu nimeingia na bibia yani nimeingia na piskali kutoka ubanguni yani chotara mtoto kaladi nywele mpaka huku mwanangu nywele mpaka mgongoni, askari wangu ndio uchafu ndio mtoto ndio nimeingia naye pale.
Wote mgongoni, yani
Umeona bwana, basi yule bibia nini mimi ikabidi katika kutembea tembea nini ikafika jioni nini nikasoma soma nini nikakuta roji nini guest guest nini nini, nikamwambia bwana bibi hapa situingie kwanza tulipe hapa. Tukalipa pale tukawa tunalala. Huku tunayo stock yetu ile ya mambo yetu yale ya kutumia kama kawaida, yani tuna ubuyu wetu wenyewe tunaita ubuyu kwa lugha fasaha, tuna ubuyu wetu mwendo wa kupema yani mwanzo mwisho yani sio kinyonge yani banka letu la dawa tunao nini sana tu mwendo wa kusaga vitu kuweka mezani kutoa vitu sherehe, si unajua zile nikishuka chini nini nashuka chini nachukua chukua zaga nini sherehe yani na banka miko drink minini ile miko drink vinywaji vinywaji nini vyakula nini na banka napanda juu pale tunaishi.
ngada ile. Kwa hiyo hapo ulilipa renti ngapi sasa kulala pale
Sasa pale ilikuwa ni randi 100 kwa siku.
kwa siku?
Kulala pale usiku mmoja. Mimi pale kwa sababu nilikuwa na Wanyamwezi bado sija change rendi, umeona bwana. Nikamuuliza yule pale bwana, hapa wanapochange ni bei ni wapi na sasa hivi dola imesimamaje, kwa sababu mwenyewe si educated naelewa muelewa nini. Nikaanza kwanza kumuuliza bwana, hivi kwa sasa hivi randi 100 inaweza ikawa ukapata kama randi ngapi? Akaniambia bwana, hapa sasa hivi randi sisi kwetu imeshuka kidogo. Randi 100 hapa sasa hivi unaweza ukapata mia randi unapata 3,000
Dola
dola 100 hapo unapata randi 3,200, ambao kule sasa randi 3,200 ni hela nyingi sana, si unajua zile.
100.
Nikamwambia basi poa, unaweza ukanipeleka hapo wanapochange? Akaniambia hata hapa hapa sisi wenyewe tunatumia kama unatumia dola tunakuni change tutakayokupa, tuna count change ya rendi.
Ya rendi ya.
Kwa hiyo tunakupa kama rendi, yani change tunakurudishia rendi, tunatoa dola. Nikamwambia basi poa, mimi nataka hapa nikae mwezi, tunafanyaje? Akaniambia kwa sababu kama wewe unataka ukae mwezi itabidi tutakupa bonus fulani. Kwa hiyo kutokana na ile pale bei tutakupunguzia kwenye 30% kutoka kwenye asilimia. Kwa hiyo kama hapa kulala ni randi 100 au sio bwana, wewe tutakufanyia randi 70.
Kwa 30 imepunguzwa.
Randi 70 kwa sababu ninalipa kwa muda wa mwezi mzima.
Mm.
Ehe, okay, kwa muda wa mwezi nalipa kwa mwezi poa. Ilitakiwa pale nilipe randi 3,000 kama 3,000.
Mm.
Kwa sababu amenipunguzia 30, ikabidi pale mimi ipungue ile kutoka kwenye ile 3,000, ikabidi mimi pale nilipe randi 2,000 kama na 70 hivi. Kwa sababu 30 imetolewa kule. Nikaona okay, no sweat, mimi nikakeshi nikamtolea Mnyamwezi pale nikalipa. Nikalipa nini? Baridi yule dada nini akaniandika kwenye kitabu nini kwamba mpangaji hapo atalala hapa mwezi mzima, kwa muda wa mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Umeona baridi. Nikachukuliwa dokumenti zangu pale, ile mimi nikatoa ile temporary yangu pale, akaiandika andika majina na nini nini kiusalama zaidi na nini, na pasipoti ya yule bibi naye kaandika andika pale. Basi maisha yetu kwanza tukaanzia pale guest.
Kwenye gesti.
Mimi na yule bibie huku hapo tushakuwa waraibu, tambua kwamba tushakuwa waraibu.
Mm. Mm.
Na mimi yule bibie yani yeye ni comforted kwenye uraibu, ila mimi ni ndo bado mgeni mgeni, yani ndo kwanza naonja onja, yani sijakuwa ile chronic, si unajua zile kama yule mwenzangu ana muda mrefu kwenye uraibu, si unajua.
Bado ah.
Kwa hiyo maisha yote yale ya dago ya chaka ya nini yote yashaishi, sio mgeni yule bibie, yani ni chakalame, yani si unajua zile ya basi imekwenda imekwenda imekwenda.
Mm. Mm.
Si tukawa tunaishi pale kama kawaida. Huku asubuhi kukikucha, miseli inaendelea kama kawaida ya kuangalia huku na kule, kusoma mazingira ya miji iko vipi iko vipi, stori za hapa na pale. Kajikuta mara napanda gari, hii inaelekea sehemu gani? Ya kwa sehemu moja wanapaita Dorofontini.
Mm.
Napanda naenda zangu Dorofontini, napanda na ile gari naenda nalo mpaka mwisho. Mwisho nikifika nashuka, napiga piga miseli, naangalia nasoma mandhari ya kule. Siku nikajitera nikaenda sehemu moja. Eh bwana, sitosahau hiyo siku, ni kwa makaladi, yani kile kipande ni cha makaladi, umeona bwana.
Mm. Haruhusiwi kuingia ngozi nyeusi yani.
Watu weusi wenyewe wakiingia kwanza, yani unajulikana kwamba huyu ni kwanza foreigner, alafu kwanza kayatimba kwanza, kashaingia kipande hichi kwanza kayatimba, ngoja tumchukulie maelezo kama ni mzuruzuru au ni mtu wa Eastern Cape au wa wapi, au kama sio namba hapa anaumia, warangirangi hao chafu hizo.
Mm. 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 Mm.
Nimekutana hao ndo ma 28, si unajua zile ma 27, ma 26 wenye namba zao.
Mm.
Unajua rangi rangi wanapenda sana namba, si unajua zile.
Mm.
Basi nimewakuta pale. Mimi katika kutembea tembea kwangu, nikasimamisha. Hey, wash pagamisa my bro man, chai sana ndota. Kwa kanjani mfwetu. Sasa nikawa sielewi, si unajua anaongea nini huyu jamaa, vipi? Bwana, nikajikuta kwanza pale nikatolewa, si unajua ile nikatolewa kubwa. Papa nikapandishiwa, si unajua zile.
Mm. Mm.
Ili kupandishiwa sasa kutokana na mimi mwenyewe, si unajua mkali, afu michezo naiweza, si unajua. Nikajifikiria, hawa niruke nao nini? Lakini ninawaweza, wamenifuata wawili. Nikimwangalia afu wachumba yani unajua wachumba wepesi yani.
Mm. Mm. Ni wepesi yani, sema wao wana kitu tu yani.
Wepesi yani. Nikamwambia sasa mimi ataniambia nini? Sema wao kwa sababu ndo ana bunduki kaja kunikaba na bunduki hapo.
Ah,
Baridi mimi nikimtaitiwa hapa huyu mimi aniambie kitu. Sema nikafikiria tena kwa upande mwingine wa pili, japokuwa sijatembea na hela zote, na hela kidogo tu pale na kama dola 300 tu basi na vile vile vingine basi nilinunua kisimu pale kidogo dogo. Nikaona poa, wache wachukue wanachokitaka. Ni kweli nikakabwa ile siku ile pale. Sasa baada ya kukabwa pale na nini, wakachukua kweli hela zote. Akaja kunipa msaada dereva taxi moja, maana kule daladala zao wanapita mpaka Uswahilini huko wanaulizia abiria yani.
ah, ah.
Kwa mfano vile labda hapa leo tunaenda Kariakoo, basi gari inapita mpaka huko Kariakoo, Kariakoo inapita mpaka Uswahilini, Uswahilini, afu ndo inaingia kwenye rodi kubwa chuma inaenda Kariakoo.
Ndio.
Umeona? Na kule yani unapanda daladala kama ni usiku, unapanda gari moja kwa moja usiku inaenda kukuacha mlangoni kwako, unajua unashuka hapo unagonga nyumba ya unaingia kiusalama zaidi, kwa sababu wanaijua nchi yao wenyewe ya kimafia. Si unajua zile.
Mm.
Kweli mwanangu yule dereva taxi anakuja pale. Kwanza aliona ile tukio wakati mimi nafanyiwa pale nachukuliwa nini kila kitu. Akaona. Baadaye yeye ndo akaja kunitilia mguu kati pale break na nini. Akaniambia kwanza wewe huku umefuata nini?
Umeona? Huku umefuata nini? Huku mwanangu watu wenyewe ukiingia kwanza wanakaa bwana mavumba yenyewe. Ungeleta pale ubishi ndio walikuwa wanakutupa pale pale pale.
Pale pale.
Yaani huku mwanangu hawachekeshi hawa watoto yani. Wana vitu vyao wanavyovuta, hiyo ndio tiki, hiyo inaitwa tiki.
Mm.
Kule sisi tunaita Krista, Krista Met.
Mm.
Krista Met ndio hiyo tiki. Umeona bwana? Wakishavuta hiyo mzee baba hatari.
Mm.
Yaani unakuwa ni nusu ya mwenda azimu. Hiyo starehe hiyo usiombe yani. Unafanya minoma lolote yani unafanya. Nikaona basi hiyo ndio nzuri na mimi mwenyewe kwa sababu nishapagawa hiyo yenyewe itanifaa. Nikamuuliza mwanangu hiyo tiki ndio iko vipi? Yani nikawa namchukulia maelezo nijue hiyo ina maana hiyo starehe hiyo ukivuta kama vile yani uone mshipa wa aibu ule unakuwa unakatika yani.
Unaidadisi yani. Unakatika.
Yani wewe katika kulifanya ile noma wewe unafanya zaidi. Nikamwambia basi baridi inaitwaje hiyo ikoje? Nikawa namdadisi dadisi kuhusu hiyo nini hiyo tiki. Mambo akaniambia bwana sikiliza wewe huku bwana toka panda unakaa wapi?
Mm.
Mimi nikamwambia bwana mimi nakaa zangu town sehemu gani? Mimi nikamwambia pale pale MTN pale nikishuka tu mimi mwenyewe napajua. Sema ule mtaa siujui. Wenzetu kule wanaishi kwa address. Yaani mtu huko hamna habari za kuelekezana tu, mimi sijui nakaa hapa uwanja wa ndege tu basi ndani ndani kule kuna namba.
Mm.
Ndio uwanja wa ndege sehemu gani?
Namba ngapi?
Sijui wewe namba ngapi, nyumba namba ngapi hivyo yani. Basi nikawa kweli nimemchanganya yule dereva akawa hajanielewa. Sema mizali mimi nikamwambia bwana mimi wewe ukishanishusha pale Park Station tu MTN mimi nitakuwa nimefika. Basi baridi. Mamba akanibeba pale. Nikamwambia bwana sema nini mimi sina kitu hapa, hela zote wamechukua wale wamba pale washanikaba na wamechukua. Kuna dem mbele akawa anasikia, akaambia basi poa mimi nitamlipia. Ilikuwepo landi 7, 7 landi. Nauli ile daladala ile.
Mm.
Kweli yule dada akanilipia na nini basi. Sema pole ananipa pole na nini baridi. Mimi nikapanda ile gari nikarudi mtaani. Kurudi mtaani pale kwenye guest yangu nikamkuta bibie kama kawaida katulia zake ndani nini.
Mm.
Kashakula nini fresh lunch wanakuwa wanatuletea mule dinner na kuna hela nilimwachia pale yani akimisi kitu chochote nini anatoka nje anaenda anakinunua. Yale maisha ya pale guest pale tulienda nayo mpaka ikafikia kama bado wiki hivi.
Mm.
Nikawa najiuliza kwanza hapa nitaishi mpaka lini? Halafu mimi na huyu bibie inabidi tutafute sehemu na au tutafute ndugu zetu, ili ikiwezekana kama tushaamua kuishi maisha yetu ya kawaida, basi tupange kama ni chumba au nini, ili tuendelee kuishi. Basi huku naendelea kupemesa kama kawaida, silali bila kuvuta wala siamki. Nikiamka siwezi kufanya shughuli yoyote mpaka nivute.
Mpaka uvute.
Ikawa imeshafikia hatua hiyo, yani ile heroin ile ishaingia kwenye damu mpaka kiasi kwamba nikiamka siwezi kufanya shughuli yoyote wala chai haipiti mpaka nishtue.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, sijui umenisoma vizuri, mpaka nishtue vitu vyangu.
Mm.
Ile hali ikawa imeenda, ndio nikawa nimezidi kuwa chronic kwenye dawa kwenye dawa kwenye dawa, basi nikawa ndo tayari nishaingia kwenye uraibu tayari, na nikawa ndo niko hivyo, nisifanyi jambo bila kuvuta.
Mm.
Na sio kama eti ukivuta asubuhi ndio umevuta basi uvute tena, no, haiko hivyo yani.
Mm.
Sometimes yani ile ni eat some more, unatamani yani unatamani nyingine.
Ikiisha tu arosto tena.
Arosto ikianza tu yani toa kitu weka kitu, unajua zile ndio iko hivyo, toa kitu weka kitu.
Mm.
Basi kwa sababu ndio wote waraibu, matumizi yale pale yalienda, tukawa tumeishi vizuri, yani tuliishi vizuri kwa muda kama wa miezi 4 fulani au 6, tukawa tunaishi kwa kutumia ile banka langu la dosho nilokuwa nalo, huku tunakula good time, huku tunaenda sehemu ya huku na kule kujua mitaa na nini na nini. Nikaja kugundua bwana, da, ndugu zetu wa Tanzania wako pande zipi? Wako sehemu moja inaitwa Talefontini.
Continue.
Talefontini. Pale Talefontini ni ndugu zetu walikuwepo wanaishi chaka fulani hapa, ilikuwepo hapa Jipi.
Mm.
Jipi hiyo nakuta Johannesburg hiyo.
Mm.
Ile chaka ilikuwa inaitwa Jipi, au sio bwana?
Mm.
Ndio ile chaka ndio, yani ilikuwa ni gorofa tu kubwa. Wale wabongo walikuwa wanaishi mule, mataifa mengi mengi tu, wabongo, wa Zimbabwe, wanani, yani in short ninaweza kusema kwamba ni ma street fighter. Yani ninapozungumzia street fighter, yani ni wale wachakaramu wa mtaani mtaani, watafutaji wa mtaani mtaani, wabeba chupa, waokota maboksi, waokota wapima pima vyuma, sijui nini na nini, yani wote ndio wanapolala humo, walala nje wote.
Fighter. Watafutaji ni mtaani.
Usiku ukifika nini, wao wanaenda wanaingia mule, kila mmoja na kichaka chake, katandika sehemu yake anaishi. Yale maisha kwenda kule kulala kule gesti yakaenda, ile hela ikatumia. Na unajua mraibu, sisi waraibu tuna matumizi mengi sana, afu ni makubwa. Ile hela kiasi kwamba nilokuwepo nayo niloipiga kule kwa ule mzee.